Toka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Hello guys, ni aje, it's Zuchu here na hii ni PMTV2 na leo bwana tumeweza kupata nafasi nzuri kabisa kuweza kupata exclusive interview na kaka yetu bwana. Mheshimiwa, mimi nakuita mheshimiwa.
Ni vizuri kwa sababu si unaniheshimu. Mtu yeyote unayemheshimu unaweza kumuita mheshimiwa.
Okay. Mheshimiwa, mimi na swali kidogo. Ili swali langu ni kwamba ngoma zinaenda sana sasa hivi za singeli na imekuwa kama design fulani watu wanakimbilia kwenye huo upepo baada ya kuona kwamba singeli inatembea, japo huko nyuma singeli tulikuwa tushaiachia. Kama unakumbuka kabla huu upepo wa singeli ujaje. Wewe unaonaje? Ni upepo tu wa kupita kwamba hawa wanaokuja sasa hivi na hizi singeli zao litapita tu au watafanya vizuri zaidi? Kwa sababu wanasema wanataka kuipeleka international.
Kwa mimi naona singeli bado ipo. Na sioni kama mziki wa singeli ni upepo ambao unatakiwa kupita. Kwa sababu kwanza ni saundi ya kwetu nyumbani. Ukizungumzia upepo wa kupita, kwa mfano labda saundi ya mapiano ilivyokuja, haikuwa saundi yetu.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba saundi ambayo sio ya kwetu inaweza kuwa tu ya kupita, kwa sababu watu watafanya, alafu mwisho wa siku wataachana nayo kwa sababu sio cha kwenu. Lakini ukizungumzia singeli ni saundi ambayo ni ya kwetu, ni muziki ambao umeanzia hapa hapa nyumbani.
Nyumbani, asili yetu.
Upo pia katika Bongo Flava. Kwa hiyo ni muziki ambao tuko nao, unapita unaenda wapi?
Sasa sikuna ile kwamba sasa hivi kidogo singeli kama imekuja hivi, tunasahau kabisa kwenye hip hop huko au tunasahau kabisa kwenye R&B. Ndio maana nimekuambia hivyo.
Mpita njia, huwezi ukasema unapita njia kwenu. Yaani kwenu ni umefika, umefika. Kwa hiyo singeli tuko nayo kwa sababu haina pa kupita. Haipiti kwenda popote kwa sababu ni muziki wetu wa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi naona ni muziki ambao tunao sana. No, mimi naona utafanya vizuri na utaendelea kufanya vizuri kwa sababu sound yake na kila kitu ni unique.
Unique.
Yeah.
Okay, ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakitafuta hicho cha unique. By the way, Vanilla, umekuja kwa kasi sana. Na watu wanasema kwamba unajua vile vitu watu wanavyosema, ila wewe mwenyewe unajijua vizuri kwamba unajua vision yako iko wapi.
Watu.
By the way, umefanya ngoma nzuri, mimi pia ni shabiki yako na zinaenda poa zaidi. Mimi ni shabiki yako bwana. Tena namba moja. Ila sasa nilikuwa nataka nipendelee kujua katika ngoma zako hizi ambazo umezifanya, ipi ni the best kwako
Katika ngoma zangu ambazo
ambayo imekutambulisha kwa ukubwa zaidi?
ukizungumzia nyimbo the best kwangu.
Ambayo hii bwana, hii nilivyoipiga hii imenitoa mapema sana. Ukiachana na zile zingine tulikuwa tunazipiga sawa zimeenda, lakini hii kubwa kuliko, ambayo ukipita tu mtaani unasikia kwamba hii inachezwa.
Okay. Ngoja, ngoja. Yaani hapo wewe unazungumzia nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi au imeenda zaidi, lakini sio the best kwangu.
Imefanya vizuri zaidi. Yes. Nataka kujua ipi the best na ipi imefanya vizuri.
Hivyo unajua, ngoja nikwambie. Unajua unaweza, okay, unataka kujua ipi the best na ipi imefanya vizuri.
Okay.
Ukiniuliza Vanilla, upi ni wimbo wako best of all time, mimi nitakwambia Unanistiri.
Yeah.
Ni wimbo ambao kwangu mimi nikiusikiliza ni kitu gani ambacho niliandika mle na kifeel na naona kabisa yo Unanistiri bado inanidai. Lakini ukizungumzia nyimbo ambayo imeondoka sana, nadhani kwangu mimi nimebahatika kufanya nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya vizuri zaidi kuliko nyimbo ambazo za kwangu mwenyewe, nyimbo ambazo nimeshirikiana na watu.
Yes. Mm.
Ukiangalia wimbo ambao nimeshirikiana na B2K Lala ulifanya vizuri. Wimbo ambao nimeshirikiana na wasanii wenzangu wa Kings Lala Lala ulifanya vizuri.
Mm.
Wimbo wa Mapenzi Hisia ndio wimbo ambao pia umeniletea watu wengi sana.
Mm.
Ukizungumzia wimbo wa Single Mother Malkia Karen ni wimbo pia ambao umefanya vizuri. Kwa hiyo kwa Kwa namna moja au nyingine naweza kusema current song sasa hivi ni Mapenzi Hisia. Ni watu wana vibe nao sana, ni wimbo ambao umeondoka sana. Lakini the best nabaki na Unanistiri.
Oh.
Oh yeah. Ndio.
Okay. By the way, wanasema ya kwamba wasanii ambao mpo kwenye lebo kuna mambo mengi yanakuwa yanaendelea ndani ndani. Especially watu wanasema wanachozingatia sana ni nidhamu ya kazi pamoja na wewe kuweza kujitambua. Wasanii wengi sasa hivi tumeona wameondoka wengi sana kwenye lebo kama Mbosso, Yami, naona na walikuwa wanafanya the best.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi kidogo za chini chini pia tukasikia na ndugu yako bwana, rafiki yako kipenzi Ibraah naye ameondoka kwenye lebo. Na inasemekana sasa hivi anaomba Tanzania tuweze kumchangia ili aweze kufikia malengo yake kwa sababu bado hajakata tamaa na muziki wake. Na by the way pia tumeona kuna ngoma ambayo wenyewe wawili mmeifanya na inaenda poa sana. Shida inakuja nini? Shida labda pengine management au shida inakuwa kwa msanii mwenyewe, ndio maana mtu anakuwa anaondoka kwenye lebo let's say mapema. So kama tulivyomuona labda kina Rayvanny au kina Harmonize walivyokuwa wanafanya hapo awali nyuma.
Kiukweli na kitu ambacho naweza nikasema, unajua kila mtu anajua safari yake anataka kwenda wapi. Na msanii kutoka kwenye lebo inahusishwa na vitu vingi pia. Mojawapo inaweza kuwa ni kwamba anatamani kuwa na uhuru zaidi wa kazi zake, au anatamani kufanya mziki wake kwa aina ya tofauti, kwa changamoto tofauti na zile ambazo yuko nazo. Lakini kuna ukuaji pia wa msanii, sometime anaona okay, sasa hivi nimekuwa, kuna vitu ambavyo naona kabisa nitakuwa niviamue mimi mwenyewe binafsi, au kuna timu ambayo nimeipata ambayo naona nikifanya nao kazi nitamove zaidi kuliko hapa nilipo, biashara yangu itatanua wigo zaidi. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinahusisha na msanii kutoka kwenye lebo, lakini pia sio kitu kibaya, kwa sababu kutoka kwenye lebo sio kitu kibaya, kwa sababu hata ambapo unasainishwa au una sign lebo au wanakusign, haikuwa ni kwa lengo baya, ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo mmefanya biashara na imefikia tamati, na nyinyi wawili au mmoja kati yenu anaona okay, sasa hivi naona mimi nenda nikatafute changamoto sehemu zingine. Sio kitu kibaya, ni the way tu ambavyo watu wanaiweka kuonekana kwamba ni ukosefu wa shukurani au ni kukosa labda pengine kwa nidhamu au kutokushukuru vile ambavyo watu wamekusupport.
Yeah, sure.
Lakini tukienda in a business way ni kitu ambacho ni sawa tu. Mtu yoyote anaweza kuondoka sehemu yoyote wakati wowote ambapo yeye anaona okay, naweza kuondoka sasa hivi. Yeah.
Wewe ni mtu wa karibu wa Ibraah, si ndio? Na una pengine labda kuna baadhi ya wasanii ni watu wake wa karibu, lakini pengine labda ni wa karibu sana. Unamzungumziaje Ibraah kwa wewe unavyomfahamu kwenye kazi na kwenye maisha yake ya kawaida? Kwa ufupi tu waweze kumjua. Maana baada ya ile sakata kati yake yeye na mtu ambaye alikuwa bosi wake Harmonize, baada ya kuondoka kwenye lebo, imekuwa kwamba kila mtu anamjudge Ibraah katika jicho la tofauti, kwamba ni mkosefu wa shukrani, dogo hana nidhamu, na zile skendo ambazo zimetokea za hapa na pale kwamba kuna mambo fulani hivi ya chumbani, unajua zile kwamba dogo labda pengine hakutaka hivyo, mara oh mamangu alikuwa anataka afanyiwe. Mambo ni mengi yamesemekana. Wewe ni mtu wa karibu wa Ibraah, kwa hiyo unazungumziaje, yani unamzungumziaje yeye jinsi alivyo? Ni kweli hayo mambo yapo au ni basi tu maneno tu ya binadamu? Okay.
Ambacho naweza nikasema kwanza, mwana ni mwana.
Mwana ni mwana.
Mwana ni mwana, mchizi ni mchizi.
Mchizi ni mchizi.
Kwa namna ambavyo sisi tunaishi vizuri, tunafanya kazi vizuri. Ni mchizi ambaye ana kipaji, yuko talented, anajua pia ni nini anakihitaji kwa wakati gani. Kwa hiyo ambacho naweza nikazungumza kwenye career yake ya muziki, amekamilika kwa vitu vingi sana. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea na mimi nayaona tu mtandaoni, naona kama wewe ambavyo unayaona, kama ambavyo wewe nimesikia tangu mwanzo unasema watu wanasema watu watu gani hao wanakuambia kila siku wewe?
Yeah, unayaona kwenye tunavyoyasikia. Watu wanasema, lakini yani watu wanasema ni kwamba tunaona comments, na pia ukiachana na comments tunaona majibizano kati ya Harmonize pamoja na Ibraah. Ndio maana nikasema labda pengine wewe mtu wake wa karibu, labda tunaweza tukayafahamu, labda ni kweli labda Ibraah ni mtu wa attitude au vile tu watu tunavyomchukulia. Unajua mtu akishaondoka sehemu ambapo alikuwa amekulia na ile kwa ghafla, kila mtu ana jicho lake. Kuna mwingine anaweza kusema dogo hana nidhamu, hana shukrani, unajua zile dogo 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 kazingua.
Au labda boss labda ndo kazingua au management labda imemkosea, ndio maana nikaona sio mbaya tukaweza kujua mawili matatu kwa wewe mwana wako mchizi wako yani.
Kwangu mimi naweza nikasema mchizi yuko vizuri, na kitu ambacho naweza nikasema, unajua mimi ni ngumu sana kuzungumza deeply kwa sababu sometime okay, naweza nikajaji kwa sababu au nikazungumza kwa namna moja au nyingine kwa upande ambao mimi naujua, lakini sijui huku na huku kuna nini kinaendelea, sijui ni maisha gani ambayo wamekuwa wakiishi. Alafu pia wale ni watu ambao wanajuana zaidi wao kuliko sisi pengine ambavyo tunawajua. Kwa ambacho naweza nikasema tu ambacho siwezi kukinafikia au kukiongea tofauti ni kwamba mchizi ni mchizi, mwana ni mwana. Mimi na yeye tuko good, tunaishi vizuri, tumefanya mambo mengi. Tunashirikiana vizuri, kwa hiyo sijawahi kuona changamoto au kukutana na changamoto kwa upande wake. Kwa hiyo sina cha zaidi ambacho naweza nikaongezea hapo.
Watu waelewe kwamba mchizi ni mchizi, mwana ni mwana. Maana mambo yamekuwa mengi pale katikati kwenye mitandao. Na by the way kuna issue moja hivi ni kwamba tuliona anachangisha. Umemchangia mwanao? Shilingi ngapi umemchangia?
Kama kawaida. Sasa unajua nikisema, unajua ngoja nikwambie.
Ai, Ibra.
Mimi ngoja nikwambie, mimi
Ibra si mwanao bwana mwesema.
kuna watu wanataka kujua fulani kachangia kiasi gani.
Wengi tunapenda kujua. Mimi mwenyewe napenda kujua.
Kwa mfano umeona wewe unaweza ukawa unatamani kuchangia milioni 5. Lakini nikisema mimi nimechangia kiasi kadhaa utasema sasa kama Vanilla kachangia hichi, kwa nini mimi nitoe milioni 5?
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza kukuinfluence wewe either kutoa kiasi kidogo au kikubwa, na hakunaga kidogo au kikubwa mpaka ukilinganisha na cha fulani. Kwa hiyo utakapolinganisha au mtu yoyote atakapolinganisha cha kwangu na cha kwake, ndipo hapo najua kwamba huyu nimefanya yeye atoe kiasi kidogo kwa sababu yangu mimi, lakini nimechangia.
Vanilla unanikwepa.
Hapana, nakupa fact.
Okay, kuna nyimbo tumeona kali sana imetoka, mmeiposti hapo. Kama sio juzi hivi jana. Juzi naitwa Koki. Kwa nini Koki? Hii Koki limekujaje kujaje?
Koki.
Koki, Koki. Afu tukaikiwa na kile cha kufungua bomba kile.
Okay. Nikiwa mkweli.
Kuwa tu mkweli.
Kwanza unajua hii project imefanyika before kila kitu kuendelea hapa mitandaoni, haya masekeseke yote. Na Koki ilikuwa ni muunganiko wa Konde Gang Kings Music, tukapata Koki kwa sababu ukisikiliza wimbo wa Koki hakuna neno ndani Koki. Kwa hiyo wakati tunaangalia jina gani litumike na hatukuwa na neno sahihi kwa sababu chorus yenyewe imeimba, yani imeimba kama vile yani kuchangamsha tu.
Yeah, hakuna.
Kwa hiyo hauwezi ukaita, hauwezi kuita wimbo hivyo.
Kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo tukaona okay, ni Koki, ina make sense sana kwa namna ambavyo inamaanisha, lakini ni Koki pia. Tumefungulia Koki ya burudani kwa sababu watu wengi pia wamekuwa wakitamani kuiona hiyo combination production na nini na nini na vitu kama hivyo, kushirikiana.
Hapo hapo kwenye verse upo umesema.
Kwa hiyo ni Koki ya burudani, watu waendelee kuburudika, kuenjoy.
Okay. Kwenye Koki hapo uliposema kuna mstari mmoja hivi. Wanasema neema haikosi vijicho, Ubaya haukosi malipo.
Wanasema ubaya haukosi malipo.
Wanasema kuishi na watu sio simple.
Kuishi na watu sio simple, na hichi ndicho nakiona kwa hawa people.
Hebu niambie huu mstari ulitokana na vipi?
Kwanza Koki inaongelea wimbo wa mapenzi. Unampenda mtu, unampenda mtu and yani hivyo, yani unamuelewa na unamsii kabisa asije akafanya mieyusho.
Namuelewa mtu. Sijaka miusho, okay.
Ehe. Okay, verse yangu mimi nilivyofungua hivyo wanasema neema haikosi vijicho. Unajua kwenye kitu chochote ambacho ni kizuri ndio watu wataanza kukitizama sana.
Yeah.
Yaani ukiona sehemu kuna faida, wewe unapata faida, ujue kabisa kuna watu wanakutizama na vijicho ni, yani vijicho sio vijicho vile, yani kukutizama mtu. Yani mtu akikutazama kwa kijicho ni kwamba anasema wewe tuone utafika wapi.
Ni wewe.
Ndio vijicho vyenyewe.
Sure.
Mstari unaofuata wanasema ubaya haukosi malipo. Na alafu ikaja ikasema wanasema pia kuishi na watu sio simple, na hichi ndicho nakiona kwa hawa people. Kuishi na watu unajua sio kitu kidogo, sio kitu rahisi. Unaweza ukafanya hichi, wao wanaona unakosea, watakwambia hapo ungefanya hivi. Unaona sasa hapa ambavyo unauza mchele tu hapa. Unajua ukiuza tu mchele haupigi hela. Hapa fanya uuze na mafuta, uuze si na nini, yani ushauri kadhaa. Lakini mimi nakuja kurelate sasa, kwa sababu hii mistari minne yote Mtu akisikiliza atahisi kama naongelea watu, naongelea wanadamu, naongelea nini. Lakini nikija kurelate, nikimaliza huo mstari anasema na hichi ndicho nakiona kwa hawa people.
Yeah.
Wanakuita wewe age go ili nikuache ugo, na mimi sio mrafi wa roho kumtamani mwingine, mie kwangu no. Sasa hawa people sasa kuishi na watu sio simple, na hichi ndicho nakiona kwa hawa people. Nimependana na mtu kwa mapenzi yangu mwenyewe, kwa kutaka mwenyewe, na yeye kanipenda.
Ila watu
Watu wanaanza kuniambia, mtu mwenyewe hata sio mkali mwanangu, mtu mwenyewe sio mzuri, kwanza umri umeenda, ili tu nimwache ugo. Kwa hiyo kuishi na watu sio simple, na hichi ndicho nakiona kwa hawa people.
Kwa haraka haraka, wewe unadhani unaweza ukadate na mtu aina gani kati ya watu wawili, mshangazi au mtoto wa 2000?
Oya mapenzi sia, tikisa kichwa kidogo, hii ni hisia gani?
Okay.
So nitoka moyoni, so niisha mwili. Mapenzi hisia, ndio nachojaribu kukwambia, kwa sababu unajua huwezi ukausemea moyo, huwezi ukaisemea nafsi, na kwa sababu huwezi ukausemea moyo na nafsi na hisia zako, ikitokea nimempenda mshangazi,
Sawa, ndio. Mshangazi mnene, nyama nyama nyingi.
sipindui, kila nikimwona tu roho yangu inalipuka, basi nitakuwa na mshangazi. Ikitokea mtoto wa 2000 ndo anayenichanganya, basi nitakaa na mtoto wa 2000, kwa sababu mapenzi ni nini?
Utayaweza?
Ni hisia, na lazima ufuate hisia.
Hisia. Sawa, utayaweza.
Mashallah, mimi siku hizi nimekuwa romantic, msukuma wa kwanza kuwa romantic.
Wewe huyo.
Bwana, hiyo iko wazi.
By the way, King Kiba ni mtu ambaye anafanya poa sana kwenye game na ni legend. Na ana vijana bora hapa, kina Vanilla Music na wengine wengine.
Kwanza hajawa legend. Mtu bado kijana mdogo kabisa.
Kwa nini? Namaanisha kwenye mziki bado.
Bado.
Kwa hiyo inabidi akaze au?
Bado sio legend. Bado kijana mdogo kabisa, mziki bado namuhitaji baba wa watu.
By the way, upo naye muda mrefu sana. Hebu tupe siri ya wewe kuweza kukaa na Alikiba kwa muda mrefu.
Ni kumheshimu, kujua kwamba huyu ni boss, na sometime kujua kwamba huyu ni bro, na sometime kujua kama huyu ni msanii mwenzako. Kwa hiyo ukiweza kuvitofautisha hivyo vitatu, nadhani sio yeye tu, unaweza kukaa na mtu yoyote. Kwa sababu kuna muda mimi, unajua mkubwa sometime hakosei. Kwa hiyo wewe mdogo ndo kuna muda inabidi ukumbuke kwamba role yako ni ipi.
Okay.
Kuna muda inabidi ukumbuke kwa sababu ana play part nyingi yule jamaa. Kuna muda ni boss, kuna muda ni msanii mwenzio, na kuna muda pia ni ana play kama bro. Unajua?
Yeah.
Sasa inabidi wewe ujue, sasa hivi naongea na bro. Sasa hivi naongea na bosi wangu, sasa hivi naongea na msanii mwenzangu. Ukileta sehemu ya usanii kwenye sehemu ya bosi unazingua, ukileta sehemu ya ubosi sehemu ambayo inatakiwa awe bro unazingua. Kwa hiyo ni mimi naweza kuishi na watu wengi sana kwa sababu kuna muda najua mipaka yangu, limitations zangu. Na ndio maana kuna watu wengi sana ambao nimejuana nao muda mrefu. Kwa mfano Ally Kamwe ni mtu ambaye nimejuana naye muda mrefu sana, lakini mpaka leo tuna roll vizuri, tunakuwa vizuri na tunaweza tukapiga story ya vitu vingi sana kwa sababu anajua huyu anajua mipaka yake. Kwa sababu kuna watu ukiwakaribisha kwenye maisha yako mtapiga story hapa vitu ambavyo pengine unajua kabisa huyu ni familia yangu, naweza kuongea naye vitu vingi.
Naweza nikajiachia.
Nikajiachia. Lakini kesho mitandaoni huko anaweza akaja kukomentia kitu cha ajabu. So anakuja kufanya hivi kwa nini? Kwa hiyo lazima pia uwe na akili timamu ya
Kwa hiyo Mwijaku hawezi kuwa rafiki yako.
kwa nini?
Tumesema kwamba kuna vitu na vitu ambavyo kuna watu ambao unaweza ukaishi nao huwezi kuviongea hivyo vitu.
Kwani mimi nishai kuongea cha Mwijaku kitu gani?
Sasa si mwanafamilia pale kwenye Crown.
Ndio. Familia kabisa, Jack boy. Hala.
Anyways, tumalizie na hii hapa. Sasa hivi mziki unaenda poa as nilivyokuambia mwanzoni. Tutegemee kitu gani cha tofauti ukiacha na mziki kutoka kwako?
Kitu cha tofauti ukiacha muziki.
Yani tukone kuna engo nyingine kabisa, yani huku kwengine huku. So, yani tushazizoea
Kiukweli mimi wanitegemee kwenye muziki tu.
kwenye mziki tu.
Yeah.
Vingine
Wengine labda kama wapi?
siku hizi watu wanajichanganya bwana.
Leo huku mtu utamkuta anaigiza, huku utamkuta mtu anaimba, kesho utamkuta mtu mpiga ngumi, kesho utamkuta sijui mwanahabari.
Mimi bado niko na kuimba. Wanitegemea tu kwenye kuimba kwa kweli.
Okay, sehemu zingine tusione.
Hapana.
Katika vitu ambavyo ukinyimwa kwa haraka haraka, ni kitu gani ambacho kitakuumiza zaidi? Yaani ni bora kukosa hela au mpenzi wa kweli? Maana kwenye industry yenu wasiwasi wenyewe watoto wa kiume naona ni changamoto sana kuweza kupata mtu sahihi. Kwa ndio maana nimekuuliza hivyo, tunatafuta hela kwanza au vyote viwili?
Kwa kweli mapenzi kila siku yananitupa.
Maana mapenzi hisia zimekuwa nyingi.
Mimi hela, hela.
Hela tu.
Ikija ni hela, ni hela, ni hela, ni hela, ni hela. Kwa sababu mimi ndio kwanza natakuwa nimpende mwanamke. Mwanamke hatakiwi kunipenda mimi. Inatakiwa tu aniheshimu. Bwana, mimi nakuheshimu, niko tayari kukuheshimu, niko tayari.
Sema Wasukuma nyie mnajua sana kutunza watoto wa kike.
Sasa sisi ni washamba. Kwa hiyo tukipenda tunapendaga kweli.
Okay.
Alafu sisi sasa
Tunaumizwa.
mashallah.
Uko kwenye mahusiano?
Nipo single boy hapa, natafuta mke kabisa sasa hivi, nataka nioe.
Utaweza ndoa?
Nikimpata sasa hivi natangaza ndoa kabisa.
Haya jamani, ni Vanilla yo. Kasema iko single na kasema akimpata bwana anatangaza ndoa. Ya kweli haya?
Ya kweli kabisa, kwa sababu unajua sasa hivi nataka kuwa nacheza cheza na kitoto changu bwana.
Kumbe Vanilla una mtoto?
Kabisa nimejilinda sana, nimelinda sana uvulana wangu. Yaani sasa hivi nataka kucheza cheza na kitoto changu, nikione kinatoka kinaenda kule, nimeenda nacho wapi, mama mtu niko naye pembeni, picha picha kidogo. Mimi unajua sipendi mahusiano ya kujificha ficha. Ni vile tu yani sijakutana na mtu ambaye lakini ndio hivyo, nimelinda sana uvulana wangu.
Okay. Pengine labda kuna changamoto yoyote kuweza kufanya kazi labda na Alikiba, wewe kama ukiwa na msanii wake, au inategemea na tu, it's matter of time? Nasema hivi, kuna changamoto yoyote pengine labda kufanya, maana umesema kuna bosi, kuna msanii afu kuna brother. Labda tumeandaa hapa hii song yetu kwa sababu bwana bro to show love hapo, kuna changamoto yoyote au tu ni kwamba muda bado hujafika?
Muda yani hapo mpaka hapo unanichanganya.
Kwenye kolabo hizi zinazokuja, tutegemee kolabo nyingi, na maanisha ya kwamba bosi wetu bwana Alikiba. Tutegemee pia ngoma.
Nimekuelewa. Hakuna changamoto yoyote. Kizuri, tuna project nyingi ambazo zimefanyika. Hata ukizungumzia Hakunaga ambayo ilitoka nimefanya na Ibra, ni project ambayo nilikuwa nimefanya naye.
Okay.
Lakini kulingana na schedule nikaona ni bosi, mimi naomba kwa sababu ya schedule yako ni ngumu na huu wimbo natamani utoke, basi naomba nimshirikishe mtu mwingine hii verse yako mimi niweke pembeni. Na ana yana, basi fresh, kwa sababu tunafanya sana project. It's just a matter of time, and pia mimi napenda kushirikiana na msanii ambaye ratiba yake pia namruhusu kwa wakati huo. Kwa hiyo sitakagi kuforce kwamba unajua inatakiwa tu, no. Napenda pia kila mtu awe comfortable kufanya kazi, kila mtu awe comfortable katika kupush project ambayo mnafanya. Haina maana kufanya project sasa wewe ndio peke yako unashikilia bango, niko hapa.
Mengi ambayo mlikuwa mnatamani kuyasikia nadhani mshayasikia. Kikubwa tu tunaendelea kuwakumbusha kutoka hapa hapa PMTV2, muendelee kutufuatilia. Bye bye.